Naye spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula pamoja na wakulima wa miwa wameunga mkono mageuzi yanayoendelea katika sekta ya sukari, wakisema sheria ya sukari ni msingi muhimu wa kufufua sekta hiyo. Wametaka serikali kudhibiti uagizaji wa sukari kutoka nje ya nchi na kuendeleza mashauriano na wadau ili kulinda maslahi ya wakulima.
Mageuzi yanayoendelea katika sekta ya sukari yamepata msukumo mpya kufuatia mkutano uliofanyika jijini Nairobi kati ya spika wa bunge la taifa Moses Wetangula na viongozi wa shirikisho la kitaifa la wakulima wa miwa nchini Kenya. Mkutano huo ulijadili namna ya kuunga mkono utekelezaji wa kanuni mpya za sekta ya sukari. Akizungumza wakati wa mkutano huo, Wetangula aliunga mkono kanuni mpya za sekta ya sukari. Alisema kanuni hizo zinaweka msingi wa mageuzi ya sekta hiyo, huku akizitaka mamlaka husika kuchukua hatua madhubuti dhidi ya uagizaji holela wa sukari.
Law is as it is as we passed it. What I want you to do, gentlemen, I didn't hear you mention. What is also choking the revamped sugar mills is reckless importation of sugar. Yes.
I mentioned it.
And you, if you are the apex body, you must spiral back to the farmer. If the mill is milling and selling, the farmer will be paid.
Katibu mkuu wa shirikisho la kitaifa la wakulima wa miwa Kenya, Stephen Walube, alisisitiza umuhimu wa kutekeleza kikamilifu kanuni hizo mpya. Alisema utekelezaji wa haraka wa sera zilizowekwa utarejesha imani ya wadau na kuleta utulivu katika sekta ya sukari.
Nzoia yeye iko na Naitiri na West Kenya. West Kenya wanalipwa, farmers wanalipwa within 7 days. Naitiri wanalipwa within 7 days. Lakini farmers ya Nzoia mpaka kuanzia mwezi jana walilipa tu wakafikia ile tarehe 11 mwezi jana mpaka saa hii.
Wakati huo huo, viongozi hao walitoa wito kwa vyama vinavyowakilisha wakulima, wakihimiza ushirikiano kati ya wadau wote ili kuhakikisha mafanikio ya sekta hiyo. Walisema mageuzi hayo yanalenga kuimarisha uendelevu wa kifedha wa zao la miwa.
Apex body should be taken seriously. We don't, you know, there are some small organizations there, but let all of them join
join as a good. Correct.
And then two, we make sure it is gazetted.
Yes.
Must protect jealously and guard the money from the Sugar Development Levy. Issue of Crops Amendment Bill, Honorable Speaker, I had spoken to you before.
Yes.
Please stop that bill. Let it not move to any destination until we are okay.
Kwa upande wao, wakulima walieleza kuwa sheria ya sukari ni mojawapo ya hatua muhimu zaidi kuwahi kuchukuliwa kwa manufaa ya sekta hiyo. Walidai sheria hiyo inahakikisha wakulima wanapata manufaa kwa usawa, hasa kupitia ushuru unaoelekezwa kusaidia uzalishaji wa sukari na kuboresha miundombinu.
Kuwa na Sugar Act kama hii ambayo to us, especially hata farmers with disabilities, we want it implemented. Na ikikuwa implemented, ita encourage all farmers equally, especially with the levies ambazo zinafaa ziende kwa farmers kusupport sugarcane production na infrastructure. Na pia the 5% ambayo inatakana ikuje empower the community about farming sugarcane na to empower even the youth. You know, if we engage these youth, they'll not even have time to create issues and stories.
Wadau wanasema utekelezaji bora na udhibiti madhubuti wa sekta hiyo utachangia kuongeza mapato ya wakulima na kusaidia Kenya kujitosheleza katika uzalishaji wa sukari. Jacinta Haweri,